Mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Mshindo Msolla amefunguka na ameweka wazi kuhusiana na swala zima ama kuhusiana na mstakabali wa beki wa upande wa kushoto Gadiel Michael, beki mmoja fundi sana kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Mshindo Msolla, unasemaje?
Klabu ya Yanga ni kubwa kuliko mchezaji.
Kwamba
Haiwezekani. Hii klabu ni kubwa, hatuwezi kumtegemea mtoto kama yule atuyumbishe, hapana, haiwezekani.
haya, karibu bwana. Taarifa ambazo zipo ni kuhusiana na beki Gadiel Michael ambaye anaonekana anausumbua uongozi wa klabu ya soka ya Yanga na haeleweki kitu gani ambacho anakitaka kutoka kwa klabu hiyo. Mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Mshindo Msolla anazungumza kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa ambazo zinamhusu Gadiel Michael ambaye ameshamaliza mkataba ndani ya klabu ya Yanga, na Yanga walijaribu kufanya mazungumzo naye ama wamejaribu kufanya mazungumzo naye na akasema atakaporejea kutoka Misri basi atakuja kuweza kumalizana na klabu ya Yanga, lakini inaonekana kama jitihada hizo ama swala hilo bado halijafanikiwa mpaka sasa kati ya Gadiel Michael pamoja na uongozi ama pamoja na klabu ya soka ya Yanga juu ya mkataba, lakini pia juu ya makubaliano ambayo pengine wataingia. Mshindo Msolla ni mwenyekiti wa klabu ya Yanga, huyu hapa na kuletea, anazungumzia ishu nzima ya Gadiel Michael. Mshindo Msolla, unasemaje kuhusiana na Gadiel Michael?
Swala la Gadiel tumemaliza, atakapokuja kama atasaini sitamruhusu aende kokote kule. Klabu ya Yanga ni kubwa kuliko mchezaji. Klabu ya Yanga ni kubwa kuliko kiongozi yeyote yule. Kwa hiyo wamepita wengi, kama atabakia ni ruksa, kama ataondoka tunampa baraka zote. Lakini sio jambo jema kumsumbua mwajiri, kwa sababu huu ni mpira, haya ni maisha. Yeye atakiwa aamue tu atakapojienda Cairo kwamba okay, nimemaliza mkataba wangu sitaendelea. Yote ni heri kuliko ilivyo sasa. Leo anasema hiki, kesho kile. Haiwezekani. Hii klabu ni kubwa, hatuwezi kumtegemea mtoto kama yule atuyumbishe, hapana, haiwezekani. Kwa hiyo hii ndio kwa mchezaji yeyote yule, klabu ina muhimu kuliko yeye, kuliko kiongozi yeyote. Hata mimi sina muhimu kuliko nini? Kuliko klabu. Kwa hiyo ni vyema kama alikuwa hahitaji, sio jambo la lazima, kwa sababu wachezaji wako wengi. Mimi tu kama ataamua hasaini Yanga, nitasikitika tu kwa sababu ametuchelewesha kupata mtu sahihi wa kubadilisha nafasi yake. Japokuwa tayari tunaye Ali Sonso. Tungetaka tuwe na watu wawili kwenye kila nafasi, lakini kwa sababu dirisha dogo sio mbali, Disemba tutampata mtu wa kuchukua nafasi yake.
Yes, hayo ndiyo mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye dirisha kubwa la usajili, na kila mtu anajaribu kuringa ama kuweza kuonyesha kamsimamo fulani ili aweze kupata pesa, lakini pia aweze kubaki kwenye timu fulani kwa kuangalia maslahi ya kwake binafsi, lakini pia maisha yaweze kuendelea. Unafahamu mpira ama kitu anachokifanya wachezaji ndio maisha yao, mpira ndio maisha ya wachezaji. Kwa hiyo dirisha la usajili bado linaendelea na huenda Gadiel Michael akasaini ndani ya klabu ya soka ya Simba ambayo inaonekana kumshawishi mchezaji huyo kuweza kutua katika maeneo ya Kariakoo na Msimbazi pale kwa ajili ya kuweza kuvalia uzi mweupe na ule wenye rangi nyekundu kwa msimu 2019 2020. Mimi ni kuambie kwamba tusubiri kuweza kuona Gadiel Michael na msimamo wake pamoja na klabu ya soka ya Yanga. Hebu tuandikie maoni yako na sisi tutapitia, tutafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kutuandikia, lakini pia unaweza kufuatana na sisi kupitia kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa Voice Kitaa TV kwa maoni mengine, lakini pia kuweza kupata taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Johnny Martin, mwandaji wa taarifa hii ni Kevin Novati. Wakati mwingine tena.